Tanzania oye! Muitiki vizuri ni hivi bwana. Tanzania oye! Asanteni sana. 3-0, si ndio? Mheshimiwa Rais, nami niungane na wasemaji wengine kuwashukuru wote walioleta ushindi. Kuna yule maarufu nani yule sijui Liquid, naye kafanya vitu vyake. Kwa hiyo jana ilikuwa furaha tupu. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, mimi niungane na Rais wa TFF alipozungumza suala la kutayarisha vijana wengine, nalo ndio nataka kulitilia mkazo hapa. Akademi zetu kuwekwa kwenye hali nzuri, zikuze vijana wa michezo yote. Leo tunafurahia hawa, lakini mwanadamu Mungu katumba na sifa, kila tunapokuwa wazee nguvu zinapotea. Na wachezaji mpira ni hivyo hivyo, ikifika miaka hawa hawawezi tena kucheza. Lakini tuwe tuna akiba nzuri ambayo imetayarishwa ya kufanya mambo kama walioyafanya haya. Kwa hiyo mimi naomba nitilie mkazo hilo, pamoja na mipango yenu yote, akademi zetu ziwe kwenye hali nzuri, vijana wafunzwe, watayarishwe, wakae tayari. Lakini pia niseme kwamba kilichofanyika hiki ni Utanzania ndio uliosaidia sana jana. Kwa sababu unaona hapa wachezaji kuna kila kabila, kila dini, kila rangi, lakini pia kamati zilizoleta ushindi, kila kabila, kila dini, kila rangi. Kwa hiyo kilichofanyika ni Utanzania. Nimekuwa nikisizama wachezaji wanatambulishwa, wametoka pande zote mbili za Tanzania. Kwa hiyo huu ni Utanzania. Sasa niseme tu Mheshimiwa Makonda, kamati inataka kuongezwa kidogo. Chukua japo wawili upande wa pili wa Tanzania waingie kwenye kamati na wenyewe wajisikie kwamba wanashiriki kwenye hili. Kwa hiyo mimi nilikuwa niseme hayo, lakini niseme katika huu Tanzania, kama wanadamu tuna tofauti zetu, lakini kwenye hili tofauti tuliziacha. Kuna tofauti ya Haji Manara na mwenzie nani huyu? Jerry Muro, wanataniana, saa nyingine wanaambizana, lakini kwenye hili wote walikwenda sambamba. Vivyo hivyo inawezekana kuna tofauti kati yenu. Naomba sana, hapa mmeshatwikwa mizigo mingine, mmeambiwa kamati ndiyo hiyo, yote yanayotukabili mbele ndiyo nyinyi, kama wataongezwa, kama watapunguzwa, lakini ndiyo nyinyi. Kwa hiyo naomba sana muelewane, muende kama Watanzania wote, tuwe kitu kimoja. Tunayoijenga hapa ni Tanzania. Watoto wetu wametuonesha, kwa na sisi mama zao na baba zao tuwaoneshe kwamba na sisi tuko kitu kimoja kuwaongoza wao. Mimi kama mama sina mengi ya kusema. Najua mama, mtoto anapofanya vizuri ni sherehe tu, ni vigelegele tu, na kubwa tutafunga kibwebwe hapa tufanye mambo yetu. Lakini hayo yalifanyika jana baada ya magoli yalikuwa yanaingia, wakina mama tulicheza sana jana. Kwa hiyo kama mama sina mengi ya kusema, nihimize hayo mawili: kutayarisha vijana wapya na Utanzania uweze kuendelea. Tuache tofauti zetu, tuendelee.